Yahweh in Israel.
Naye atajua kuwa yuko nabii wa Yahweh katika Israeli.
The cleansing of leprosy is the true sign that somebody is the prophet of Israel.
Kutakasa kwa ukoma ndio ishara dhibiti ya kwamba mtu ametumwa naye ni nabii wa Israeli.
The true sign that somebody is the prophet of Israel
Ndicho kitambulisho hasa kabisa ya kwamba mtu ni nabii wa Israeli.
is when he cleanses leprosy.
Ni wakati ambapo anatakasa ukoma,
And not all the prophets of Israel cleansed leprosy.
na si manabii wote wa Israeli walitakasa ukoma.
The caliber of the prophet of Israel, the prophet of Yahweh, is measured in authority to cleanse leprosy.
Kila kiwango cha nabii wa Israeli, cha nabii wa Yahweh inapimwa kwa ule uweza wa kutakasa ukoma.
That when you cleanse leprosy, then now that is a sign that this is the prophet of Israel. And people can now say, now we know that there is a prophet of God in Israel.
Ya kwamba unapotakasa ukoma, sasa hilo ndilo thibitisho ya kwamba huyu ndiye nabii wa Israeli. Na hivyo basi
The prophet of God in Israel.
sasa ndipo watu wanaweza kutambua ya kwamba huyu ni nabii wa Mungu katika Israeli.
The true mark of the prophet of Israel
Alama hasa kabisa ya nabii wa Israeli
is that you cleanse leprosy.
ni ya kwamba unatakasa ukoma.
This is serious, blessed people.
Hii ni ya kumaanisha kabisa watu wabarikiwa.
And that's why Jesus would come as a prophet,
Ndio sababu Yesu alikuja kama nabii,
the priest of God Most High.
kuhani wa Mungu aliye juu sana.
The prophecy said the Messiah would be a prophet.
Unabii ulisema ya kwamba Masia atakuwa nabii, na ndio sababu
And that's why when he came, he exuded the supremacy of his priesthood.
wakati alipokuja alidhihirisha ule ukuu wa ukuhani wake,
And he touched what the Levitical priest cannot touch.
na akaguza kile ambacho makuhani wa Kilawi hawawezi kuguza.
And you do not hear anywhere that Jesus went for purification because he touched a leper.
Na hukusikia mahali popote ya kwamba Yesu alienda kwa ajili ya utakaso kwa sababu alimguza mtu mwenye ukoma.